Unapokisikia kiashirio hicho kinaashiria kwamba moja kwa moja ni wasaa muhimu tena kabisa msikilizaji, ambapo tunakwenda kukutana na Dr. Abu Awadh Mshana, ambapo kila wiki huwa tunakutana naye mara moja katika kutuhabarisha juu ya masuala mbalimbali, lakini bila ya kusahau kauli mbiu yake kwamba si kila maradhi yasiyoonekana na daktari kuwa wewe umerogwa. Badala yake kuna mambo hayajakaa sawa bin sawia, lakini sikuamini kwamba kila kisichoonekana kwamba umerogwa. Nikaribishe msikilizaji baada ya kipindi kirefu kuwa hatuko sana na Dr. Abu Awadh, lakini kwa siku ya leo nimeona kuna namna ya kuweza kuwa naye kidogo ili kuweza kusikia chochote kutoka kwake katika wasaa huu ambao utakuwa pamoja hadi pale majira ya saa 4:20 siku ambapo atakwenda kusema. Dr. Abu Awadh, habari za masiku, habari za harakati pia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah ametuwafikisha tumeweza kwenda vyema na gurudumu letu linaendelea.
Naam.
Katika vitu ambavyo vimenihamasisha, naweza kusema wiki hii nimepata hamasa kubwa sana, kwa sababu wiki iliyopita nilizungumzia darasa moja katika masuala ya tiba.
Naam.
Labda wale ambao ni wageni wafahamu kwamba maudhui zetu ni maudhui za kitabibu. Nazungumzia masuala ya kitabibu kwa sababu ndio fani ambayo ninaishi nayo.
Naam.
Nilizungumzia swala la maradhi ya nguvu za kiume. Tulikuwa na mambo mengi tumezungumza, lakini hilo likawa ni moja katika pointi yangu ya msingi, nikizungumza kwamba hakuna maradhi ya nguvu za kiume.
Naam. Kuna nini?
Naona jambo hili nilizungumza na nikajaribu kulitolea ufafanuzi kwamba hakuna maradhi ya nguvu za kiume, hili jambo halipo.
Naam.
Na alhamdulillah,
Naam.
katika chaneli yetu ya YouTube nimeituma ile clip, ile video, katika video ambayo imepata viewer wengi sana kwa muda mfupi, ni hii iliyozungumzia hili swala. Ni kuonyesha watu wengi mno ni waathirika wa pointi hii.
Naam, na tuangeanzia hapo kidogo leo. Naam.
Tulizungumza na tukasema maradhi yanayoitwa maradhi ya nguvu za kiume hayapo, isipokuwa kuna changamoto ambazo zinasababisha mtu kutokuwa na nguvu za kiume. Na si kwamba hana nguvu za kiume, ni kwamba anazo nguvu hizo, lakini hazifanyi kazi kwa sababu ya maradhi yaliyosababisha zisifanye kazi.
Manake watu wote nguvu hizo wanazo.
Nguvu zote wote wanazo, kwa maana kwamba ule mfumo, labda mtu awe ameathirika kwa maana physically, kwamba lile eneo la utendaji limeathirika physically kama lenyewe.
Halipo.
Hapa tunasema hii ni sawa. Watu kama watu wenye matatizo ya kushindwa kabisa kwamba hawezi kuingia katika tendo, wengine wakuta ameathirika kabisa maumbile yake. Lakini tunapomzungumzia hapa ni yule mtu ambaye alikuwa anaweza kuingia katika tendo la ndoa, anashiriki vizuri tendo la ndoa, lakini mara akajikuta kwamba hawezi kushiriki, ile performance yake katika tendo la ndoa haiko tena vizuri, yani ule uwezekano umeshuka. Hii si maradhi ya nguvu za kiume. Na watu wengi wanakimbilia pale, ukasikia watu nauza dawa nguvu za kiume, nauza dawa za nguvu za kiume, mwingine aka hivi, mwingine hivi, na watu wanakwenda wananunua, wanajiletea madhara makubwa mno.
Naam.
Zile kemikali zinazouzwa madukani au maduka ya dawa au baadhi ya hospitalini wanapewa ni za msaada maalum kwa watu wenye matatizo maalum, ili kuforce nguvu ambazo zinawezekana zimepungua, umepungua ule utendaji kwa sababu ya changamoto alizonazo. Maumbile yake yapo sawa, kila kitu iko sawa, lakini changamoto zimesababisha zile hormones ambazo zilikuwa zinakwenda kupush ili tendo lifanyike zimeathirika kutokana na aina ya maradhi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo huyu sio kwamba tatizo ni nguvu za kiume, tatizo ni yale maradhi ambayo endapo yatafanikiwa kutibiwa yale maradhi, huku kwenye nguvu huku kutabakia kuko sawa sawa. Nilitoa mifano hapa, nachelea kwamba ninarejea, lakini nilitoa mifano ya maradhi kwamba kuna watu wana matatizo ya kisukari, presha, na nikasema je, kwa sababu mtu anaweza akasema kwa hiyo hizi dawa zinazouzwa za nguvu za kiume na vipi mtizamo? Ni kwamba mtizamo wangu kwamba sio dawa za nguvu za kiume, ni dawa ambazo mtu anawezekana, kwa sababu sehemu ya maradhi yanasababisha mtu ashindwe kuperform au kuingia katika tendo la ndoa sawasawa, inawezekana akawa na ngiri, inawezekana akawa na henia, inawezekana akawa na sukari, inawezekana akawa na pressure, inawezekana akawa ana stress, inawezekana akawa ni pornograph victim, inawezekana mtu ana matatizo ya akili.
Naam.
Unajua hilo kwamba mtu anaweza akawa na matatizo ya akili lakini akawa anaendelea na shughuli zake kama kawaida na tunachangia maisha bila tatizo lolote.
Manake mtu awe na tatizo la afya ya akili lakini
Lakini anaishi maisha ya kawaida na watu wengine. Sio kila mwenye matatizo ya afya ya akili maana yake anaenda kupiga watu.
Naam.
Inawezekana anapanga bajeti zake nyumbani na kila kitu kinafanya sawa, lakini akili yake haiko sawa.
Haijatendemaa vizuri. Watu wengine wanasema dishi huwa linayumba.
Sasa katika mazingira haya hautakiwi kutibu ukasema ninatibu nguvu za kiume. Hakuna tiba hiyo. Hakuna tiba hiyo wala hakuna ugonjwa huo.
Naam.
Anachotakiwa ni the same kama niliwahi kuzungumza nikasema hakuna yani asilimia kubwa ya maradhi ya kichwa sio maradhi ya kichwa. Kichwa mara nyingi hakiwi na ugonjwa. Inawezekana kikawa angalau kichwa kuna wakati kinakuwa chenyewe kama kichwa kina ugonjwa, lakini mara nyingi kinakuwa sio kichwa chenyewe hakina ugonjwa, ila kichwa kinatoa taarifa ya ugonjwa ulioko katika mwili. Kwa hiyo katika jambo hili la nguvu za kiume, wakati mwingine ni kweli kwamba inawezekana kwamba mtu huyu ana changamoto iliyoathiri utendaji wake, lakini hana tatizo la nguvu za kiume. Nikupe mfano mmoja katika wale ambao wenye matatizo ya, kwa sababu mwingine ana changamoto za kifamilia,
Naam.
ameathirika kisaikolojia. Ina maana saikolojia yake imekuwa inafeli kufanya maamuzi juu ya yule aliye naye ambaye ni mkewe pengine. Anakosa ushawishi kwa yule. Yani you can't force it. Kwamba ukasema labda mimi nitalazimisha. I say huwezi kulazimisha kwa sababu ni akili iliyoathirika, sio mwili. Akili ndio imeathirika, haikubaliani na huyu mke aliyo mbele yake au mume aliye mbele yake. Kwa hiyo hata kama mwili unasema lakini si niende tu, akili inasema sitaki. Kwa hiyo akili inakinzana na matakwa ya mwili. Matokeo yake mwili unataka utengeneze nguvu yenyewe ili kifanyike kinachofanyika. Akili inagoma. Akili ikigoma maana yake hakifanyiki kitu, ndio mtu anabaki na sonono, anakuwa amesononeka sasa. Itakuwaje sasa? Kwa sababu akili imegoma. Sasa huyu mtu huyu ambaye ameshindwa kuwa pamoja na mkewe au na mume, ikitokea amepata faragha nyingine ambayo sio ya mke huyu ambaye akili yake haikubaliani na yeye kwamba ni mtu mwenye ushawishi kwake, akapata faragha nyingine, anakuwa convinced, anakuwa ana react, hamasa inakuwepo, na anaweza akaingia pengine ni mke mwingine, pengine ni akaingia na akashiriki kila kitu kama kawaida. Huyu tunasema ana moja katika mawili au yote. Yuko ameathirika kisaikolojia, na wakati mwingine ni kwamba inawezekana na matatizo ya akili. Akili yake imeathirika ikashindwa kupambanua vizuri juu ya mkewe, lakini wakati mwingine inawezekana ameathirika kisaikolojia kwa sababu inategemea na lifestyle walionayo baina yake na mkewe, kiasi kwamba sasa hata katika hali ya kiimani, huruma, kujali mahusiano, mtu anataka alazimishe, lakini kwa sababu moyo nini umeathirika, ile akili yake imeathirika, haikubaliani, basi haikubali kufanya, haikubali kureact, yani kuchukua nafasi ya lile linalohitajiwa na mwili, haitaki kuchukua nafasi.
Dokta, kama nakuwa nafikiria hivi, kwa mujibu wa maelezo yako, maana yake tunaweza kuona kwamba wote wawili baina ya mume na mke kuna nafasi pana ya kuweza kulikamilisha hili, nikiwa na maana kwamba kama ikiwa mke hatatoa ushirikiano, pengine tokea kwenye maandalizi ya kumpokea na mumewe anapokuja kutoka kwenye majukumu mbalimbali, inaweza pia kuonekana kwamba mambo hayaendi vizuri.
Exactly. Inawezekana kwa sababu tunaposema kwamba akili inakataa kufanya maamuzi kwa sababu inawezekana vile vichocheo ambavyo vilikuwa vinatakikana huyu ashawishike na kutamani kujenga ukaribu zaidi vimeathiriwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kutakuwa na mabadiliko, ikawa sasa kile kilichokuwa kinakosekana sasa kinapatikana, huenda hii akili ikapata ikawa ni sehemu ya matibabu ya akili hii na ikarudi mahala pake, na kama itafanikiwa kiasi hicho, matokeo yake hakuna haja ya kutumia dawa. Ina maana mtu anaweza akarudi sawa sawa. Lakini kama mmojawapo ambaye ndio mhanga, ndio aliyehusika ama kusababisha ugonjwa huo kupatikana, au aliyesababishiwa akawa hana huo utayari wa kufanya mabadiliko, kuna uwezekano tatizo hilo likawa halitibiki. Ama kutumia dawa za nguvu za kiume ni kulazimisha tu, ni kulazimisha kufosi mwili ufanye kazi utake usitake, jambo ambalo ndo maana yake baada ya muda yanazaliwa maradhi sasa halisi ya hizo mnazoziita nguvu za kiume, kwamba ule mfumo ulikuwa mzima, sasa mmeulazimisha kwa sababu tayari kila kitu chake kilitimia, mkafosi kuingiza kitu kingine kije juu ya kile. Yani kama vile ile pipe ya maji ilikuwa uwezo wake ni kubeba maji yale, imeziba. Sasa badala ya kutafuta kuzibua ili maji yaende, unalazimisha kuongeza pressure ya maji. Ukilazimisha kuongeza pressure ya maji, matokeo yake ile pipe ina burst, inapasuka. Maana yake sasa ikipasuka itafika mahala hata yale maji sasa yakifika hayawezi tena kwenda na ule mwelekeo wenu mliotaka, yatamwagika pembeni na maji hayatofika kule. Kwa hiyo wengi wanaenda katika hili, wanaingia katika kula madawa yanayoitwa ya kuongeza nguvu, matokeo yake yanaharibu mfumo halisi uliopo ambao ulikuwa ni mzima hauna tatizo, na kusababisha baada yake kuwa na madhara halisi sasa ya hizo nguvu za kiume. Kwa hiyo kuta mtu sasa hawezi kutibika tena. Unaona? Na nilipozungumza hili nilizungumza simple tu kama sehemu ya maudhui zangu, lakini nimeona watu wamereact sana katika mtandao.
Ni tatizo.
Kuna sijawahi karibuni mimi katika ile chaneli yangu kupata viewer wengi kiasi hicho. Kwa muda mfupi kupata kufikia K1 mpaka K2 katika video sijapata kwa sababu bado katika mtandao sisi ni sijaingia muda mrefu sana.
Dokta, nilikuwa nazungumza na jamaa yangu mmoja, ni rafiki yangu anauza dawa, ananiambia miongoni mwa dawa ambazo zinanunuliwa ingawa kwa kisiri Anasema ni zile. Anasema kinachosaidia ni kwamba vijana wengi wa Kizanzibari wana haya. Anasema hawezi kwenda famasi akakwambia nipe dawa, atamtuma mzee au atamwandikia mtoto kwenye karatasi aende akamnunulia.
Ndio aende akachukua kabisa.
Lakini anasema laiti ingekuwa si haya, ingekuwa ni miongoni mwa dawa ambazo ikawa zinatoka sana kuliko zozote.
Na miongoni mwa watu wanaoathirika sana sasa hivi na kufa kabisa uwezo wao ni vijana, na hili ni janga kwa sababu ikiwa katika age ya miaka 20 na 20 30 tuna vijana asilimia karibu 90, kama tutakuja kufanya hiyo statistiki tukaitafuta, tunaweza tukajikuta pengine asilimia 80 ya vijana ni wale walioathirika, hawana uwezo wa kukabili ndoa zao, au wengine wanashindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kujihofia kwamba tayari wameathirika hivyo. Lakini hii ni kwa sababu ya kukosa elimu sahihi ya jambo hili, wakaingia katika janga la kuzidi kujiumiza. Kuna vijana ambao baada ya kukosa mwelekeo kwamba wamekosa ndoa, lakini pia hawakupata mwongozo mzuri na ushauri mzuri, wakaingia katika masturbation, wakaingia katika kujitumikisha kwa mikono yao. Athari ile imekwenda kuathiri mfumo sasa wa maumbile yao. Hao ndio tunasema wanawezekana wakawa na tatizo halisi la nguvu za kiume, wakaathiri ule mfumo, wakapata udhaifu katika maumbile yao. Kwa hiyo na pia wakaathirika ubongo, kwa maana ubongo ukawa sasa umekuwa addicted kwamba huyu mtu ili aweze ku refresh akili yake na kuweza kukava yale masala ya mke na mume, ni lazima ingie katika mfumo ule wa kutumia hizo masturbation. Kwa hiyo inafika mahali sasa amekuwa kijana anataka ingie kwenye ndoa, anaona haya kwa sababu anaona kama kazoea hii tabia, alafu ameona pengine pia hata ile inaenda inafika mahali anajigundua kwamba pia ile uwezo wake aliokuwa nao mwanzo haupo kama ulivyokuwa. Anajiuliza, nitaingiaje kwenye ndoa? Kwa hiyo anaanza pia kuogopa ndoa. Ile nayo inamuathiri tena kisaikolojia. Yani anakuwa ameathirika na masturbation, anakuwa ameathirika kwa maana kwamba amekuwa addicted, amekuwa mhanga, amekuwa ni mtu ambaye wanasema mraibu wa lile tatizo. Lakini pamoja na kuwa mraibu, imefika mahala hata akili yake pia inahisi kama hatoweza kukabiliana na mke katika hali ya kawaida. Ina maana tayari hofu imeingia katika moyo wake, anaathirika pia kisaikolojia. Alafu inafika mahala sasa hata kama atalazimisha kuingia, kwa sababu ubongo tayari umeathirika, ina maana huyu sasa ameathirika, ina maana hata mke kukaa naye anahisi kama ni janga, yani jambo zito kweli kweli kwake. Sasa ndio wale anaingia anasema labda nijaribu kununua ile midawa. Akiinunua ile midawa anakwenda kuiforce mwili wake ufanye kitu ambacho yani mwili mfumo wake wa ndani upo, ameathiri mifumo ya nje kwa kutumia mikono yake, ametumia nguvu kubwa, ameathiri misuli ya maumbile yake, hasa kwa upande wa watoto wa kiume. Kwa hiyo akitumia ile force, itaforce ndani, inakwenda itafanyika kitakachofanyika, lakini baada ya muda atakuwa sasa hata ule uwezekano pia mdogo uliobaki na utakuwa umekufa, utaathirika. Kuna watu ambao wameathirika kwa sababu ya kuingia katika ndoa bila ya maamuzi sahihi. Yani ni kuna wahanga ambao ameingia katika ndoa kwa sababu ya mhemko. Unajua, unapokuwa kijana kuna wakati unakuwa kama hujui kutofautisha kati ya kutamani na kupenda. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapata mhemko, anatamani.
Anatamani.
Kwa hiyo akiambiwa tu huyu yuko tayari, hafikiri zaidi, anaona kumbe yuko tayari, na maana mimi basi nitakuwa nimepumzika sasa. Lakini hafikiri kwamba kuna kitu kinaitwa kupenda ambacho kitakuja kudhihirika mbele ya safari. Wakati anaendelea na maisha, atajikuta anaishi na mke ambaye hakumpenda.
ila alimtamani. Katika safari yake ile ya maisha itafika mahala sasa anaanza sasa kuchambua kimoja baada ya kingine, ili awe je, ni katika wale waliotajwa, kwamba Allah anasema fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao wamependeza kwenu. Je, huyu ni katika aliyependeza? Kwa hiyo macho, ubongo vinaanza kufanya kazi wakati tayari yuko ndani, tayari ni mke, pengine tayari na mtoto anaye, alafu ubongo ndo unaanza kusema hivi, kweli huyu ni katika niliyempenda? Unaanza sasa kugundua kwamba katika sura ya kupenda huyu ni mwanamke ambaye hakuingia katika daraja ya wewe kumpenda. Ana vitu ambavyo wewe unahisi kama huvipendi kwake. Alafu baadaye unagundua kuna mwingine ambaye sasa unaona, manake sasa ushaanza, akili ishapambauka, unaanza kujua kupenda ni kitu gani, unaanza kugundua kwamba nani nayempenda kuliko huyu ndiye naye ndani.
Aha. Naam. Mhm.
Changamoto zinaanzia hapo. Inafika mahala sasa kule kupambanua, huyu mbona ana jicho hili mimi sikulitaka, mbona ana sitaki hiki, mbona maumbile yake mimi naona moyo haukubali.
Mhm.
Zile sasa zinakuja sasa zinamsumbua, anaishi maisha ya gereza fulani hivi, yani kama yuko utumwani fulani hivi, anatumikia ile tamaa yake,
Mhm.
anatumikia ile tamaa yake, anaanza sasa kupata shida kufikiri. Mwingine anastaha sasa, hawezi kusema kumwambia mke, bwana mimi naona hivi. Kwa hiyo anavumilia, anavumilia, lakini mambo yanaanza kuwa hayaendi sawa. Sasa anajikuta kwamba akiingia katika swala hili la kindoa, kwa sababu akili ishakataa na maumbile yanakataa.
Mhm.
Maumbile hayawezi kufanya kazi bali bila ya akili. Akili ishagoma kwamba huyu mtu
Naam. Sio uliyempenda.
sio katika type ninayotaka, yani sio mapenzi kwangu, ile hubu haimo kwangu. Matokeo yake sasa anaanza kusema naona nguvu zangu mwanzo zilikuwa, lakini sasa hivi hazipo. Mpaka sasa zipo, ila wewe kuna kitu sasa ndo unaanza kukijua ambacho hukuwa unakijua mwanzo.
Naam.
Sasa akili inachambua chambua, inapembua pembua, matokeo yake sasa unaanza sasa, sina nguvu, sijisikii, sijui nini. Lakini cha ajabu, kipindi kile kile ambacho unajihisi huwezi hapa, ukipata ushawishi mwingine unakuwa vizuri.
Aha. Mambo yanakwenda. Tunatibu Dr. Abu Awadh, tunaeleza na kutibu kabisa. Manake ulisema kwamba vijana pengine wanashindwa kupambanua hizi tunasema istilahi mbili hizi, kupenda na kutamani.
Naam, kupenda na kutamani. Naam,
Sa, labda wengi washauri wafanye nini? Pengine kuna vijana ambao tayari walikosea na wako na tatizo hili sasa. Tunazungumza na kutibu kabisa. Naam.
Mimi nimekuwa nikijaribu kuzungumza hata na wakwangu pia kwamba ni kwamba umependa.
Naam.
Yaani lazima ili ujiulize swali lako, ili swali hili katika moyo wako, na ujaribu na wale watu wazima waliokuwa karibu na vijana wajaribu kuwadadisi hawa, ni kwamba umempenda, umependa au unatamani. Hebu ni kitu gani ulichopenda kwa huyu? Ami bwana, namuoa kwa ajili ya Allah bwana. Watu wote wanaoa wanaoa kwa ajili ya Allah, lakini Allah amesema hivi, fankihu ma taba lakum, sio kwamba fankihu lillahi, sio oweni kwa ajili ya Allah, oweni mnaowapenda.
Naam.
Sasa huyu umempenda au unamuoa tu kwa ajili ya Allah? Ufahamu kwamba kuoa hapa sio kwenda kutangaza dini. Kuoa ni kwa ajili ya kwenda kujenga ile hali kwamba kuna mawaddatan wa rahma, sawa? Kuna mapenzi na huruma, vimeumbwa hivyo eh? Mawaddatan wa rahma, kuwe na mapenzi na huruma.
Warahma. Naam.
Sasa haya mapenzi yapo, manake mapenzi hayatengenezwi.
Naam.
Mapenzi yanakuwa yako created katika moyo wako, yamejengwa humo ndani ya moyo wako wewe, alafu yameakisiwa na mwingine ambaye mmetaka muwe pamoja. Sasa kama hakuna reflection Hakuna huo uakisi baina ya mmoja kwa mwingine, kwa maana kwamba katika ile hali ya kimapenzi, sio katika ile hali ya kimatamanio. Mtakwenda, mtafika mahali mtakwama, kwa sababu itafika mahala sasa, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Lakini Allah ndiye aliyesema mapenzi, lakini we mapenzi huna, ila umeoa tu kwa ajili ya Allah, ila mapenzi huna. Matokeo yake maumbile yanakatana. Allah anasema fankihu wajhaka lidini hanifa fitratallahi allati fatara nnasa alayha, uelekeze uso wako katika dini ya kimaumbile, dini iliyokuwa sawasawa, yani mfumo huu.
Hapa.
Kwa nini huu mfumo, hizi taratibu na sheria zilizopo katika mfumo, katika dini hii, ndiyo maumbile ya Allah aliyowaumbia watu. Fitratallahi allati fatara nnasa alayha la tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah, kwamba labda wewe uko kipeke yako peke yako kwa sababu wewe darweshi fulani au maumbile yako hivyo. Oweni wale mnaowapenda, sio wale ambao mnawaoa kwa ajili ya Allah, kwa sababu kwa ajili ya Allah tu bwana. Mapenzi yawepo, vinginevyo utakuja kukosea mbele,
Manake ile mawada na rahma haipo sasa, yanakuja matatizo.
itakosekana. Utakuja una rahma, huruma na nini, lakini mawadda hakuna, itakataa. Yani hiyo formula inagoma, hiyo kanuni itagoma, kwa sababu wewe utakuwa na huruma kwa sababu si una dini bwana, si unamwogopa Allah, huruma itakuwepo, lakini mawadda hakuna. Lakini Allah alitaka viwe vyote, mawaddatan wa rahma.
Vikae pamoja hivi.
Kuwe na mapenzi, lakini ndio iwe na huruma tena, akatanguliza. Unajua katika masuala ya sheria hiyo wanasema kinachotangulizwa kinakuwa ni afdal, alafu kile kingine kinafuatia, basi na daraja zake hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hiyo anapozungumzia mawaddatan wa rahma, kinatangulia kwanza mawadda, alafu huruma itafuata. Kwa hiyo usitangulize huruma kabla ya ikiwa ni maisha ya nje, huruma inaweza ikawepo kwa yoyote yule, manake haijalishi unampenda umpende, lakini kwa ajili yao utafanya.
Mawada.
Lakini ikiwa ni swala la maisha limeshaambatanishwa hivi, yani maumbile yetu Allah kayakadiria tuwe hivyo. Ukitaka kuangalia kwanza haya mambo mawili, angalia mapenzi kwanza, je yapo? Alafu ukishajua mapenzi yapo, sasa huruma sasa ije, yule unayempenda unamhurumia kiasi gani?
Naona dokta, kuna kosa pia pengine huenda ikawa linafanyika mapema pia, kwa sababu wazazi wengi leo hususan wa mtoto wa kike anapotaka kuolewa mwanao huwa wanamwambia unaenda kwenye ndoa, maana yake kavumilie, kuonekana kama kule kwenye ndoa kwa asilimia kubwa ni mashaka kuliko hizi raha.
Naam, naam.
Sasa huenda ikawa watu wanagonjeshwa mapema na hofia hapo.
Hizi ni istilahi ambazo huwa zinatumika, lakini nazo zina maudhui yake, na nahofia nisiingie katika hilo kwanza.
Naam, tusiingie huko. Naam.
Niseme tu hili kwamba matatizo ya kushindwa tendo la ndoa, kushindwa jimai, asilimia kubwa kunaweza kutokana na matatizo ya kiakili, saikolojia, kama nilivyotangulia kuyasema, na nimejikuta tu
Naam.
kama nairejea ile mada, ingawa kuna vitu vingine nimeviingiza hapo, lakini nimeona kwamba ni gonjwa ambalo lina watu wengi.
Ni muhimu sana dokta, tuwasaidie watu hapa.
Yaani kuna watu wengi wamekuwa sasa wanafuatilia ile clip kwa sababu ya hii maudhui, yani mpaka nikashawishi kwamba ina maana kumbe nimezungumza jambo ambalo niliona nalizungumza tu, kumbe nimezungumza jambo ambalo linakuwa ni tatizo, linagusa sana maisha ya watu.
Ni tatizo, ni tatizo.
Kwa hiyo niseme kwamba kuna mambo mengi ya kuzungumza ndani ya hili. Ukija usiniulize, mimi huwa watu wananiuliza dawa za mambo yetu zipo? Wanajua mimi niko serious, na zingine pengine watu wanakuwa bored kwa hilo, kwa sababu mimi sio mtu nayependa ile maskhara katika fani.
Naam. Naam.
Tutasaidia wengine, lakini katika fani sipendi.
Ninapenda kukutaka na wewe uwe serious katika kuiangalia. Hii ni afya yako. Hii afya ni thamani yako. Yaani thamani yako iko kwenye afya yako. Unawezekana wewe kwa sababu unaonekana unathaminika ni kwa sababu ya afya uliyokuwa nayo. Kuna watu hata kitu hawana, lakini afya zao zimewapa thamani. Kuna watu hawana umaarufu, lakini afya ndio imeleta. Kwa hiyo afya ni kitu chenye thamani katika maisha yako. Usikizungumzie kimaskhara maskhara, unazungumzia katika hali ya kujichekesha chekesha hivi kama utani utani, wakati una riski maisha yako.
Utani utani. Naam.
Unaweza kuingia katika hatari kubwa ambayo itakusababisha ukose amani katika umri wako wote uliobaki. Kama umepewa umri mrefu, basi ukajikuta umri wote mrefu uliobakia unaishi nje ya dhiki kutokana na kukosea katika kuiangalia afya yako. Sasa mimi ninatahadharisha, mimi ni tabibu na ninaweza pia na mimi nikawashawishi watu waje wanunue dawa za nguvu za kiume au nguvu za kike, nikatengeneza nini watu wakawa, lakini mimi ni mwalimu katika masuala ya wanafunzi wadogo wadogo, ni mwalimu. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo ninapolijua jambo kulielekeza kwa ule ufasaha ninaojua ni jambo ambalo limelazimiana na mimi, ni lazima, yani natakiwa nifanye hivyo. Kwa hiyo sijali kwamba utanikubali kiasi gani, utanipokea kiasi gani, utaridhika na huduma yangu kwa kiasi gani. Najali umefahamu kiasi gani. Kwa maana kama umefahamu ukazingatia ulichofahamu, unaweza ukafahamu leo lakini hukuja nikutibu mimi, lakini kwa kufahamu kwako ukawa unajua kutafuta, ukawa sasa unajua kutafuta tiba sahihi. Sawa, eh? Inawezekana kwa sababu ya elimu hii ukawa kumbe ukajua kumbe nilikuwa ninapokwenda si sawa, kwa hiyo hebu kumbe nibadilishe, ukabadili muundo ukaenda sawa sawa, mimi nitapata fadhila za kukuelimisha na utapata we njia ya kukutibu. Hizi zinakwenda mbali. Kuna watu wanapata wanasikia hizi lakini hawajui, hawaoti kwamba hata kama kuna siku tutawahi kukutana.
Naam.
Kaishia kuiona tu kwenye mtandao video kama hii, lakini hajui kama hata iko siku moja tutawahi kukutana pengine, yani haoti kabisa hilo jambo, lakini elimu iliyopatikana inaweza ikamsaidia akayakabili maisha yake.
Ni kweli. Dokta, naona umetandika dawa hapo.
Kwa hiyo
Muda unatukimbia na pia tuende.
hizi sasa mimi nitaka kuligusa hili kwamba ukija kwa Abu Awadhi au ukipenda kuita Dr.
Naam.
Abu Awadhi, ukasema Ustadhi Abu Awadhi, utakavyopenda wewe.
Naam.
Ukija kwangu mimi sina dawa ya shortcut. Mimi ninafanya tiba, siuzi dawa. Na huwa ninasema siku zote hizi, nafanya tiba, siuzi dawa. Ukija pale mimi nina tatizo la nguvu za kiume au nitakuuliza maswali. Yale maswali yatanishawishi mimi kwamba huyu inawezekana heni inamnyemelea hata kama hana kwa sasa. Inawezekana hayo anaitwa ngiri, huyu jamaa anayo hata kama haipo kwa sasa. Inawezekana umeng'enyaji wake uko dhaifu kiasi kwamba umeathiri mfumo wake. Sasa ninamsaidiaje? Nitakuhoji ameathirika utendaji wa hata ubongo. Wakati mwingine unaweza wakati mwingine kuna lugha za kuzungumza na watu ili kumrejesha katika mstari. Kwa hiyo mimi unaweza ukaja, mfano mtu anaweza akaja, mimi nikampa hii, tuna hii bidhaa tunaita Muru Shifa.
Naam.
Hii Muru Shifa mara nyingi tunaiambatanisha na bidhaa moja tunaita Al-Abyad. Hii mara nyingi wale watu ambao tunaona ama kuna tatizo digestion yake, umeng'enyaji wake, lakini ana tatizo la chango au ngiri au mifumo inaonekana kama kuathiri mirija ile, yani anatengeneza kama gesi fulani, lakini hii gesi inakwenda kuathiri mfumo wa uzazi. Kwa hiyo mimi naweza nikakupa, sikupi kama dawa ya nguvu ya kiume, nakupa kutibu kile chanzo ambacho nakiona kama ndicho chanzo kinachosababisha shida yako. Na hiyo ina mambo mengi, lakini naweza nikakupa hiyo kwa sababu hizo.
Nikakupa na ile, nikakupa ile, kwa sababu kuna bwana mmoja alikuwa na ameoa muda si mrefu, afu amekaa na mke muda ule ule ambao si mrefu, tayari anajikuta kama mke anataka kumshinda hivi. Bwana ustazi, alikuwa ni mwanafunzi wangu, lakini si hapa, ni upande wa pili Dar es Salaam kule. Ustazi, mimi naona mbona mambo kama yanakuwa hayako sawa na nini. Nikamwambia okay, nikampa hiyo tunaita al-abyad, nikamwambia hebu nenda kainywe. Baada ya kunielezea nikagundua na kama kuna vidalili za kama ngiringiri ile. Sasa hana ile ambayo iko imetimia, lakini kama imeanza kuathiri mfumo wake. Nikampa ile akaitumia. Baada ya muda ananiambia mambo yanaendelea vizuri, alhamdulillah, na watoto wake, familia imeongezeka. Sasa vitu kama hivi, wakati mwingine unaweza ukaja pale nikakwambia, mwingine anakwambia kuna ile Biwax tumeisikia. Biwax. Hii Biwax ambayo kama kwa wale ambao wataona pengine kwenye clip yetu wataiona mkononi, hii ni Biwax gel. Hii si dawa ya nguvu za kiume. Narejea tena, nishawahi kusema na sio dawa ya nguvu za kiume.
Si dawa.
Hii iko katika sura ya gel. Ni gel hii. Ni gel. Hii gel inaweza ikatumiwa na wale akina mama ambao pia wana tatizo la kuporomosha poromosha mimba, anatumia kwa kula kwa sababu ya kupunguza joto katika tumbo. Hii inatumika kwa wale ambao pengine misuli yake imelegea kwa sababu ya kesi mbalimbali, anaweza kapaka kwa ajili ya kumsaidia kuiboresha. Manake wakati mwingine shida yake iko hapo, ndio maana anashindwa kuperform tendo. Lakini hii inaweza ikatumika kwa wale ambao pengine, mfano wale wanapokuwa wanapata michubuko nini katika wakina mama au wanaume, anakuta kwamba ile ngozi imepoteza ile hali ya kusensi au kutafsiri kile kinachofanyika kwa sababu mbalimbali, ama aliwahi kufanya kujichezea kuharibu ile ngozi wakati wa ujana wake na nini, au tu imemtokea ni tatizo, matokeo yake ile ngozi imekuwa kama ina ugumu fulani na inashindwa kutengeneza, au aliwahi kuugua maradhi mbalimbali ikiwemo maradhi ya kujamiana, sexual diseases, au amepata fungus au na jamii zake zikadumu muda mrefu mpaka zikaathiri ile ngozi. Kwa hiyo inakuwa inakosa kuleta hisia fulani za lile tendo. Kwa hiyo anapotumia, au wengine kama kina mama wanakosa ile fluid, ile umajimaji ambao unaweza kumsaidia. Sasa anapoitumia hii Biwax, hatumii kama dawa ya kumuongezea nguvu, anatumia kama kwa ajili ya kutengeneza ule ulaini wa ile ngozi, kutengeneza mfumo wa sensa au kufanya ile hali ya sensa pale ambayo pengine ngozi ilitengeneza ugumu ibadilike, ikae katika hali ya kuhisi. La hii inaweza ikatumika kuwa mbadala wa ile mucus au ile fluid au ule ute ambao unapatikana kusaidia tena. Na hii inatengeneza mfumo wa kuhamasisha ile tendo. Lakini kama hisia zitakuwa nitokea huko ndani zimeathirika, hii haiwi dawa. Lakini hii imekuwa na manufaa makubwa sana kwa wanandoa, kwa sababu wengi kesi zao zinakuwa ni hizo kwamba maji yale ute ule haupatikani, mwingine ukuta ameathirika ilo tende, ngozi yake ile inakuwa imekuwa ngumu, haisensi, ama ni mwanaume au ni mwanamke au vitu kama hivi, inakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa baadhi ya ndoa zilitaka kuvunjika kabisa, lakini baada ya kutumia Biwax hii ikawa afadhali kwake. Sasa ni kwa nini utumie Biwax? Inawezekana sababu zikawa kama hizo, lakini usikariri kwamba kila atakayekuja ana tatizo ana nini atapewa Biwax. Kila anayekuja hapa, hii nimekupa kwa sababu nimekuuliza, nimekuhoji, mwisho nikaridhika kwamba sasa nikikupa hii itakuwa na msaada kwako kwa sababu hizo ambazo nimeziona. Au naweza nikaona nisikupe hiyo nikakupa hii Moro Shifa kwa sababu nimegundua kwamba kuna mifumo ambayo kuna hewa au kuna gesi fulani inaathiri mfumo wako na ndio maana unashindwa kuingia katika tendo la ndoa. Wakati mwingine naweza nikaamua nikupe zinc weed juice iende ikatengeneze zile nutrients Vile virutubisho ndani ya mwili na kuweza kukufanya, manake sasa hapa sikutibu kama yani sifanyi si specialize kwamba wewe na kutibu nguvu za kiume, maana natibu kilichokosekana, yani mwili wako una mapungufu ama katika lishe yako au katika mtiririko wako ule wa mzunguko wa damu wako una shida. Kwa hiyo nikikupa hii, maana yake ninataka nikufanyie ule mfumo wa damu uweze kuzunguka sawa sawa, ili hata kama utakwenda sasa ukaona unatafuta zile hormones ziweze kushawishi, kwa sababu mtiririko uko sawa, unaweza ukaenda sawa sawa. Lakini kama itakuwa mfumo wa damu yako uzungukaji pia uko dhaifu, ina maana hata kama utatumia nini haitosaidia. Kwa hivi vitu vinatolewa kwa mpangilio maalum, sio mfano hii hapa tunaita blood cycle, tunasema hii sana inaongeza damu kwa ajili ya kuongeza damu katika mwili, inasaidia kuongeza virutubisho, si vitamini C, inasaidia mambo ya zile hemoglobin na vitu kama hivi, madini ya chuma na vitu kama hivi, ina vitu vingi ndani. Lakini sasa ninapokuhoji nikagundua wewe ni dhaifu, kwa sababu pia inawezekana hizo ni sababu, naweza nikakupa blood cycle, naweza nikakupa zinc juice. Zote hizi ni juice. Blood cycle ni juice na hiyo zinc juice ni juice, zote ni juice, lakini kila moja unapewa kwa sababu zake. Watu wa pressure pia wanatumia zinc juice kwa tatizo la pressure, kwa sababu mwingine anaweza kwambia mimi kumbe tatizo ni pressure tu, kwamba imeathiri mfumo. Lakini wakati mwingine naweza nikaona kwa huyu sukari yake inakuwa juu, kwa hiyo ndio sababu. Kwa hiyo inabidi sasa tuangalie namna gani tunakusaidia kwenye tatizo la sukari, kwa sababu sukari ndio shida inayosababisha wewe ushindwe kufikia lengo. Kila tabibu ana mbinu, ana namna yake ya kukabili aina fulani ya maradhi. Kwa hiyo tunachozungumzia in general ni kwamba hatutakii kukariri kwamba tunachotibu ni nguvu za kiume. Tunachokariri ni tunachotakiwa kukifahamu ni kwamba kuchokonoa ili kujua tatizo la mtu aliyemtembelea tabibu ambalo ndilo linalopeleka lile tatizo ambalo linaitwa nguvu za kiume, ili ukilitatua hili, yule mtu kule katika ule mfumo utakaa sawa. Using'ang'ane. Haya madawa yaliyoletwa kutoka nje na makemikali haya tusiige tu kwa sababu wao wanafanya, tutakuja kuwaumiza watu wetu, kwa sababu hao watu tayari wameathirika. Wewe unakuja kumpa vitu, na kuna wengine wanafanya hatari ya kuziingiza kabisa hizo dawa zenyewe kwenye mifumo ya dawa zao. Sasa hii ni hatari nyingine tena, kwa maana unaweza ukasababisha badala ya kuwa unamsaidia sasa umekuwa ni after something.
Naam.
Sawa, umekuwa ni mtu unajali kwamba kuna kitu fulani nitapata, huangalii afya ya yule mtu tena, kwa sababu akienda vile afu akiona mambo yamereact na nini, huyu atakuja atafuata tena, atafuata tena, ndio anachokiangalia yeye.
Napata.
Sasa ujue kwamba wewe kullukum mas'ul.
Naam.
Kila katika nyinyi ni mwenye kuuliza, atakuja kuulizwa mbele ya Allah, hayaishi bure haya.
Naam.
Tusijikusanyie mashaka. Wewe unafanya kazi ya thamani sana. Unajua kazi ya utabibu ni kazi ya thamani sana, ni kazi yenye hadhi kubwa mno, na hii hadhi imeendana na nafuu za watu. Ndio maana hadhi yako inakuwa kubwa, kwa sababu mtu alishakata tamaa na maisha kabisa, afu wewe unajipambana, unapambana, unapana madhara, anajikuta yuko ni umekuwa mtu huru, ana furaha na nini, alafu unataka kuishusha kiasi hicho kwa sababu ya tamaa ya senti mbili tu. Mbona Allah atajalia zitakuja tu, kama ukiwa mkweli zitakuja. Yaani kuna watu watakuja kwa sababu ya huo ukweli.
Ukweli wako.
No. Hebu tuwape dakika mbili kama wapo kuzungumza.
Haya. Naam, msikilizaji, dokta akatoa muda sasa, tupigie kupitia nambari yetu ya 0778933920.